Katika sanaa ya uigizaji kama zilivyo sanaa nyinginezo, kufika au kujulikana katika tasnia ya filamu katika nchi za magharibi ya mbali kimekuwa kitu cha ndoto kwa wasanii wengi wa sanaa hii. Mfano rahisi, tasnia ya filamu Marekani, ambayo mara nyingi hujulikana kama Hollywood, imekuwa na mchango mkubwa kwenye ulimwengu wa sinema ulimwenguni kote tangu mwanzoni mwa karne ya 20. Hollywood ndiyo tasnia kongwe zaidi duniani na pia ndiyo tasnia kubwa zaidi ya filamu katika suala la mapato. Kwa mantiki hiyo, huwezi kushangaa kuona wasanii wetu wa filamu toka nchi mbalimbali barani Afrika, Kenya, Tanzania, Nigeria na kadhalika, na kote duniani wakiweka nia na bidii ya kazi kufika katika soko la filamu la Hollywood. Na kwa kupitia hili, huwezi kuacha kumjadili mwanadada mashuhuri Lupita Nyong'o. Kuijua safari yake katika tasnia ya sanaa ya maigizo inaweza kuwa ni motisha tosha kwa namna moja au nyingine, hasa kwa wasanii wa kike na wa kiume katika tasnia ya filamu barani Afrika. Kizuri zaidi ukizingatia mwigizaji huyu ana chimbuko zuri la sanaa ya uigizaji nchini Kenya, ambako ndiko safari yake ya kuigiza ilipoanzia, ukiachilia kwamba yeye pia ni raia wa nchi hiyo. Kwa hivyo ni nini cha kujua kuhusu Lupita ambaye amefanikiwa kuiteka mioyo ya takriban kila mtu huko Hollywood? Je, ni kitu gani kinamfanya awe hivi? Na tunaweza kutarajia nini kwa mwigizaji huyu kwa siku zijazo kutokana na yote ambayo amekamilisha? Kaa nami katika makala hii ili kuweza kumjua kwa undani mwigizaji wa filamu, mwandishi, mtayarishaji na mwongozaji Lupita Nyong'o, ambaye kwa kiasi kikubwa ni mfano wa kuigwa na shujaa si tu kwa Kenya bali hata kwa nchi zingine za Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, ambazo pia zina vijana wengi wanaotaka au wanatamani kufika level kama zake katika sanaa ya uigizaji, hasa katika soko la nje. Na kwa mifano halisi tunajionea juhudi za wasanii wetu wa ndani, hasa katika maonesho mbalimbali katika channel za Maisha Magic East na Maisha Magic Bongo. Hii inavutia. Lupita Amondi Nyong'o alizaliwa mnamo Machi 1 mwaka 1983 katika jiji la Mexico, yani Mexico City, na wazazi wake kutoka nchini Kenya. Familia yake iliondoka nchini Kenya mwaka wa 1980 kutokana na ukandamizaji wa kisiasa na machafuko. Ilionekana baba yake Lupita alikuwa mpinzani na mwanasiasa mkosoaji wa rais wakati huo Daniel Arap Moi, hivyo kumpelekea yeye na familia kuikimbia nchi. Hapo baadaye baba yake Peter Anyang' Nyong'o alipata kuweza kufanya kazi kama profesa mgeni huko El Colegio de Mexico. Na kwa kipindi hicho nchini Mexico, Lupita alizaliwa. Lupita ni mtoto wa pili kati ya watoto 6 na ana uraia wa Kenya na Mexico. Hii ni kwa sababu alizaliwa nchini Mexico kabla ya wazazi wake kurejea nchini Kenya. Alipokuwa na umri wa chini ya mwaka mmoja, babake aliteuliwa kuwa profesa katika chuo kikuu cha Nairobi na familia ikarejea Kenya. Mama yake Dorothy Ogada Buyu alifanya kazi na kuchukua nafasi ya uongozi katika taasisi ya Africa Cancer Foundation. Na huu ulikuwa mwanzo wa kukua kwa Lupita Nyong'o nchini Kenya. Wazazi wake walimpeleka shule ya Rusinga International nchini humo kwa ajili ya masomo ya awali. Akiwa bado na umri wa miaka 14 tu, alionyesha ustadi mkubwa katika uigizaji. Akianzia na filamu na tamthilia za ndani nchini Kenya, Lupita alihusishwa katika uandaaji na utayarishaji wa filamu Romeo and Juliet ya mwaka 1997 na kampuni ya Nairobi Phoenix Players. Alipofikisha umri wa miaka 16, wazazi wake walimpeleka Mexico kwa miezi 7 ili kujifunza Kihispania. Katika muda wa miezi hiyo 7, Lupita aliishi Taxco, Guerrero na alichukua mafunzo yake katika chuo kiitwacho Nacional Autónoma de Mexico Learning Center for Foreigners. Lupita baadaye alihudhuria shule ya St. Mary's jijini Nairobi, ambako alipokea diploma ya IB, yani International Baccalaureate mwaka 2001. Na baada ya hapo alikwenda nchini Marekani kwa ajili ya chuo kikuu na kuhitimu katika chuo cha Hampshire.
na shahada yake ya masomo ya filamu na maigizo mwaka 2003. Mwigizaji huyu hakuishia hapo, alijiunga na Yale School of Drama huko Marekani na kuchukua shahada ya uzamili katika fani yake hiyo hiyo mwaka 2012. Hii ni historia ya kielimu ya mwanadada huyu mwigizaji. Na katika kipindi hiki cha miaka ya masomo, Lupita alifanya mambo yote mawili kwa mkupuo. Hapa nikimaanisha alishiriki darasani, wakati huo huo alipata muda wa kushiriki katika filamu na maigizo mbalimbali, hasa katika kipindi cha likizo zake mbalimbali za masomo. Akiwa nchini Kenya, Lupita Nyong'o aliweza kushiriki filamu mbalimbali kama vile The Constant Gardener ya mwaka 2005 iliyoongozwa na Fernando Meirelles, The Namesake ya mwaka 2006 iliyoongozwa na Mira Nair, na Where God Left His Shoes ya mwaka 2007 iliyoongozwa na Salvatore Stabile. Kwa kuhamasishwa na kufanya kazi kwenye filamu hizi, Lupita alianza kufanya kazi kwenye miradi yake mwenyewe. Mnamo mwaka 2008 aliigiza filamu fupi iitwayo East River iliyoigizwa nchini Marekani na akarejea Kenya ambako alionekana katika tamthilia ya SHUGA ya nchini humo. Kisha mwaka 2009 aliandika, akaongoza na kutoa filamu yake mwenyewe kuhusu masuala ya watu wenye albinism nchini Kenya, na filamu hii aliipa jina In My Genes. Filamu hii ilishinda tuzo ya kwanza kwenye tamasha la filamu lijulikanalo kama Five College Film Festival. Na itakumbuka kwamba mwaka huo huo 2009 aliongoza na kutayarisha video ya muziki The Little Things You Do ya msanii wa Who, na video hiyo iliingia katika kinyang'anyiro cha tuzo za muziki za MTV Africa za mwaka 2009 katika kipengele cha video bora. Bidii na malengo huzaa matunda. Kwa Lupita Nyong'o, malengo yake ilikuwa kuwa bora zaidi na kufika pale ambapo moyo na mawazo yake vilimwambia hawezi kufika. Mafanikio makubwa zaidi katika maisha yake ya uigizaji yanaonekana punde tu alipomaliza shahada yake ya uzamili, na kwa bahati nzuri alipata uhusika wa kuigiza kama Patsy katika filamu ya 12 Years a Slave iliyotoka mwaka 2013 na kuongozwa na Steve McQueen. Filamu hii ilikuwa mageuzi ya historia yake na kumzindua umaarufu wake nchini Marekani. Mchezo wake huu mkubwa zaidi wa uigizaji huko Hollywood ulikutana na alama nyingi za kusifiwa katika uhusika wake wa kupendeza aliyoutendea haki kwa mara 100 zaidi. Baada ya kufanya vizuri katika filamu hii, Lupita aliingia katika teuzi za tuzo nyingi za sanaa ya filamu huko Marekani kama Golden Globe Award katika kipengele cha Best Supporting Actress, BAFTA British Academy Film Awards kwa kipengele cha Best Actress in a Supporting Role na tuzo mbili za Screen Actors Guild Awards. Mbali na uteuzi wake wote, alishinda tuzo ya The Academy Award for Best Supporting Actress ya mwaka 2014. Tuzo hii ilimfanya kuwa mwigizaji mweusi wa sita katika historia ya kushinda tuzo hiyo, pia mwigizaji wa kwanza wa Kiafrika kushinda tuzo hiyo na mwigizaji wa kwanza wa Kenya kushinda Oscar. Miaka iliyofuata, kwa wale wanaofuatilia tasnia ya filamu, tukaona mfululizo wa mafanikio na kushirikishwa katika filamu mbalimbali. Ukiachana na kuonekana na kuitwa kwenye vipindi vya wazi vya mahojiano na watangazaji mahiri nchini Marekani, Lupita alipata kuigiza katika filamu kama Non-Stop ya mwaka 2014, The Force Awakens ya mwaka 2015 na mwaka 2016 alishiriki katika filamu ya Queen of Katwe iliyoongozwa na Mira Nair. Filamu hii inafuatia hadithi ya kweli ya mcheza chess mashuhuri kutoka nchini Uganda, Phiona Mutesi. Lupita alizidi kuonekana katika kazi mbili za filamu ya Star Wars, The Last Jedi ya mwaka 2017 na Star Wars Forces of Destiny ambayo ni animated ya mwaka 2017-2018. Mnamo mwaka 2018, Lupita Nyong'o alijiunga na orodha pana ya nyota wanaoigiza katika ulimwengu wa sinema za Marvel alipoingizwa na kupewa uhusika wa Nakia katika filamu ya Black Panther. Ili kujiandaa kwa jukumu hilo, Lupita alipata nafasi ya kujifunza kuzungumza lugha ya Kikosa, lakini pia alichukua madarasa na kufunza michezo ya ngumi kama judo, jutsu, silat na sanaa ya ngumi za chimbuko la nchini Ufilipino. Filamu hiyo ilikuwa na mafanikio makubwa na Nyong'o aliteuliwa kuwania Saturn Award for Best Actress. Aliendelea kuigiza katika filamu kama Little Monsters ya mwaka 2019, Us ya mwaka 2019, na Star Wars The Rise of Skywalker ya mwaka 2019. Zaidi ya hayo, Lupita alipata nafasi ya kusimulia documentary itwayo Serengeti kwenye kituo cha Discovery. Huyu ni Lupita Nyong'o kwa mapana yake na makubwa ya kimafanikio aliyofanya, na hakika huwezi kukataa kuwa mwanadada huyu ni nyota mkubwa na mafanikio yake hasa katika tasnia ya filamu huko Hollywood ni chachu na mfano kwa watu wengi. Lupita Nyong'o hafanyi haya tu. Mbali na mafanikio na umaarufu katika tasnia ya filamu Hollywood, Nyong'o amefanya hivyo pia katika tasnia ya urembo, kwani alikuwa mwanamke wa kwanza mweusi kutajwa kuwa balozi wa chapa ya vipodozi na urembo Lancome. Kutokana na kuwa mtu ambaye alikuwa akitaniwa kwa ajili ya ngozi yake nyeusi, na kwa wakati mwingi Lupita alikuwa akiomba ili amke mweupe, na kwa sasa yeye ni mfano wa kuigwa katika urembo wa ngozi kupitia uzuri wake asilia. Nyong'o ni mwandishi aliyechapisha kitabu chake cha kwanza Sulwe, kilichochapishwa na kampuni ya Simon and Schuster Books for Young Readers mnamo mwaka 2019. Kilishinda tuzo ya kazi bora ya fasihi katika tuzo za mwaka 2020 za National Association for the Advancement of Colored People NAACP Image Awards. Kingine, mwigizaji huyu anajua kuongea lugha kwa ufasaha. Kingine, mwigizaji huyu anajua lugha nne kwa ufasaha: Kiingereza, Kispanish, Kijaluo na Kiswahili. Na hii ni kulingana na The New York Times. Ni nini kinafuata kwa mwigizaji huyu? Kwa mwaka 2021, Nyong'o alishirikiana na chombo cha habari na teknolojia nchini Kenya Kukua ili kuunga mkono tamthilia ya Super Sema mwaka 2021. Lupita Nyong'o anatarajia kuigiza na kufanya kazi na mtayarishaji maarufu wa filamu Simon Kinberg katika filamu ya The 355 inayotoka mwaka 2022. Pia yupo katika kutengeneza kipindi cha televisheni kinachohusiana na riwaya ya Chimamanda Ngozi Adichie inayoitwa Americana, ambayo ataitayarisha na kuigiza kabisa. Nyong'o atarejea tena uhusika wa Nakia katika filamu ya Black Panther Wakanda Forever, mwendelezo wa filamu asili ya Black Panther iliyopangwa kutolewa Julai mwaka 2022. Baada ya muda, mwigizaji huyu pia amekuwa akihusishwa na uhusiano na wanaume kadhaa. Kiukweli, ana usiri sana katika kuweka wazi mahusiano yake. Inaonekana hajawahi kuthibitisha uhusiano wake na yeyote kati ya watu hawa. Baadhi ya watu hawa wanaweza kuwa pengine ni uvumi tu wa vyombo vya habari. Na nimejaribu kufuatilia mahusiano ya mwigizaji huyu kwa mwaka huu 2021. Inaonekana mpaka sasa akiwa na umri wa miaka 38 hajaweka wazi mahusiano yake. Kuna baadhi ya watu ambao wanakisiwa au walikisiwa kuwa wapenzi wa Lupita, kama Michael B. Jordan ambaye huyu tunamtoa kabisa kwani ana mpenzi wake ambaye ni mtoto Steve Harvey, K'naan ambaye ni mwanamuziki mwenye uraia wa Somalia na Canada, Jared Leto, Michael Fassbender pamoja na Chiwetel Ejiofor. Haina uhakika, ingawa pia mwigizaji huyu alituhumiwa na majarida ya udaku kuwa na ukaribu na mwanamuziki wa kike wa Marekani Janelle Monáe. Hii ilizua maswali mengi. Na kwa sasa mwigizaji huyu anaishi katika eneo la Brooklyn la New York City huko Marekani. Ni matumaini yangu makala hii imekujuza mengi ya kutosha kuhusiana na Lupita Nyong'o, na pia kupitia yeye kuna wengi wamevutiwa naye na wamepata motisha. Ameonyesha ustadi mkubwa na uigizaji, tena kwa kuanzia katika nchi yake ya Kenya mpaka kufika level za juu kabisa za kimataifa. Bila shaka kuna funzo hapa kwa wasanii wetu. Tupia komenti yako katika makala hii na kumbuka kusubscribe kama hujafanya hivyo ili kupata makala nyingi zaidi hapa SNS.